Anza kusoma kitabu hiki cha Yohana sura hii ya kwanza na ule mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Yesu apewe sifa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na hawa ni watu gani? Hawa ndio wale waliaminio jina lake, yani jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wote waliompokea Kristo wakakubali kumpa Yesu maisha yao, wakasema tunaachana na dunia, tunakufuata Kristo. Maandiko yanasema wote waliompokea Kristo, wote waliookoka kwa jina la Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliamini jina la Yesu Kristo mahali hapa? Hebu sema mimi ni mtoto wa Mungu. Maana maandiko ndivyo yamevyosema kwamba wote waliompokea, alipokuja, alipoiacha enzi, akaja duniani kuja kumtafuta mwanadamu. Pengine alikuwa hana mahali pa kukaa, ndivyo maandiko yanavyosema. Alikuwa hana mahali pa kuweka kichwa chake, lakini pale mahali alipopokelewa na mtu yule aliyempokea, hapo ndipo alipoweka makao. Hakuwa anakaa Dodoma wala hakuwa anakaa katika mji fulani, lakini alikuwa anakaa mahali pale watu walipomwamini na kumpokea. Kwa hiyo wale wote waliopokea Kristo aliwapa uwezo. Nilikuwa sina uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, lakini baada ya kumpokea Kristo, maandiko yanasema nikapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Yesu apewe sifa. Somo letu la leo lina kitu kinachosema kusudi la kuitwa na Mungu. Wote tumempokea Kristo na wote tumefanyika watoto wa Mungu kama maandiko yamevyosema, kwa sababu tumesema tunyoshe mikono, wote tumenyosha, na hivyo ndivyo ilivyo. Amen. Kwa hiyo wote tumefanyika watoto wa Mungu. Lakini swali ambalo nataka tujiulize leo hii na majibu ambayo tutakwenda kuyapata kutoka kwenye Biblia, Mungu alikuita, Mungu aliniita kwa makusudi gani? Wangapi wanaamini kwamba Mungu aliwaita pasipokuwa na sababu yoyote ile? Hakuna. Lakini